Mauaji ya binti huyu yananikumbusha kauli isemayo hakuna ajuae kesho yake. Ndiyo msemo pekee unaoweza kuutumia kwenye tukio hili. Raheri Mkumbwa alikuwa akisomea TEHAMA ya habari mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu Ruaha. Usiku wa Jumatano kuamkia jana Alhamis ndipo alipovamiwa na watu wasiojulikana na kuiba vitu mbalimbali ikiwemo kompyuta mpakato na kumsababishia umauti. Baada fupi ya kumwombea marehemu imefanyika ndani ya chuo hiki, na hii ndiyo kauli ya makamu mkuu wa chuo.
Wakamatwe na polisi, wafikishwe kwenye vyombo vinavyotakiwa. Ndio kuwapenda kwenyewe. Maana yake leo limetokea kwa Raheli, kesho hatujui litatokea kwa nani, kwako, kwangu. Kwa tutawapenda kusudi, tuna imani kubwa sana na Jeshi la Polisi Tanzania.
Ukawadia wasaa wa wanachuo kumuaga mpendwa wao kwa mara ya mwisho. Vilio na simanzi ndivyo vikatawala. Ukiona chozi la mtu mzima basi ujue kuna jambo. Baba mzazi wa marehemu kwa uchungu anasema,
Naomba serikali ijitahidi kufuatilia swala kama hili la kinyama, swala la kinyama walilomtendea bwana.
Azam News ikamtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa.
Alikutwa akiwa amefariki dunia akiwa chumbani kwake akiwa amelala kifudifudi katika kitanda chake, huku nguo zake za ndani zikiwa zimeshushwa mpaka kwenye miguu yake. Ilibainika kuwa alikuwa ameingiliwa kimwili kwa maana ya kubakwa, na pia simu yake ya mkononi ilikuwa imechukuliwa huku mlango wake ukiwa wazi. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kuhusiana na tukio hili ambao kwa masuala ya upelelezi hatuwezi kuwataja.
Hivi ndivyo mwili wa Raheri Mkumbwa ulivyoondoka katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha RUCU hapa mkoani Iringa, tayari kuelekea mkoani Mbeya kwa ajili ya maziko. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Iringa.